Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunaendelea kupeana news na kuhabarishana vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen katika mitandao ya kijamii ambavyo of course kila siku vimekuwa vikileta gumzo kwa asilimia kubwa sana na kuzidi kufanya pia mziki uendelee ku blow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hii ni eneo la entertainment, burudani, na hii linaendelea kuhabarisha vitu vingi ambavyo vinakuwa vina happen. So well and good bwana, kuna issue ambayo ina blow up sana katika mitandao ya kijamii na direct ikiwa inamuhusu huyu celebrity kutoka hapa 255 ambaye of course amezidi kuongeza chachu kubwa sana katika game na kufanya pia artist ambao ni females waendelee kuonekana kwamba wako na mchango mkubwa sana katika game, na kitu anachokifanya kimekuwa kikionekana kwamba ni product ambayo ni kubwa, ambayo of course chachu yake inazidi kuonesha ukubwa mkubwa sana katika industry na kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo wamekuja kuitackle game katika namna ambayo imekuwa ni kubwa sana sana sana, kutokana na creativity na ubunifu na strategy ambazo amekuwa akizitumia kila siku katika kuimprove mziki wake uendelee kuonekana kwamba ni grade A. So well and good, kuna issue ambayo ina blow up sana katika mitandao ya kijamii right now, na ikiwa ni gumzo kubwa sana baada ya huyu msanii ambaye anaitwa Zuchu kujikuta kwamba yupo katika hali ngumu sana sana sana. Kumbuka kwamba right now tunategemea kwamba wasanii wengi wakaweza kuachia magoma mengi sana, kutokana na kwamba direct tunaelekea muda ambao kuna sherehe nyingi sana, na hii sherehe zinahitaji watu wengi wawe na playlist ambayo ni kubwa sana, kwa sababu likizo zitakuwa nyingi, kwa watu wanahitaji kuwa na playlist ambayo ni kubwa sana kuweza kuplay magoma ambayo yanakuwa ni hit back to back. Lakini kwa huyu artist bwana, kidogo inaonekana wakati utakuwa ni mgumu sana kwake, na ni news ambazo zimekuwa ni mbaya sana baada ya kuweza kutease out akiwepo nyumbani kwake Madale. Kumbuka kwamba ana nyumba ambayo stay Madale, ambayo of course imekuwa ni sehemu yake sahihi kwa asilimia kubwa sana ya kuweza kutuliza ubongo wake, lakini pia kutoa hits ambazo ni nyingi sana, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao hata mamake mzazi, nikimzungumzia Khadija Kopa, alishawahi kuweka wazi vitu vingi kuhusiana na yeye kwamba ni mtu ambaye huwa hapendi sana kuweza kuonekana yupo clubs, lakini pia kuweza kuonekana sehemu mbalimbali ambazo ni za starehe. So sehemu yake muhimu ambayo huwa mara nyingi anapenda kuchill na kuweza kupumzika ni nyumbani kwake, na hivyo tumeweza kuona so many times akiweza kushare lifestyle yake kwa asilimia kubwa sana akiwepo nyumbani kwake ambako anakaa ni Madale, ambako huku bana mara nyingi huwa anapenda kushare katika upande wake wa Snapchat. So kuna gumzo kubwa sana ambayo imeweza kutokea nyumbani kwake na imeweza kushtusha watu wengi sana na kuweza kufanya pia watu wengi kuweza kuhuzunishwa na kitu ambacho wameweza kukiona kikimwattack huyu superstar ambaye anaitwa Zuchu. Na of course nikimtaja tu Zuchu basi unajua unapata ile playlist na ukubwa wake wa jinsi ambavyo amekuwa akiupindua mziki vile ambavyo anakuwa anataka, kwa sababu creativity kubwa na ubunifu mkubwa amekuwa akiuonesha kila siku kwenye industry na kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo anazidi ku blow up na kufanya vizuri sana katika industry hii ya 255. Na hivi ndivyo ambavyo vimeweza ku happen bwana, of course vimekuwa ni gumzo sana kwa upande wa Zuchu, na hii ni kutokana na kwamba dhahiri shahiri bwana ameweza kuingia kwenye wakati mgumu sana katika ufanyaji wake wa kazi, na hii ni kutokana na kwamba manager wake pia, lakini pia kutokana na issue ambayo inamwattack right now. Kumbuka kwamba yupo katika record label ambayo inafanya vizuri sana na iko wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya 255, nikimzungumzia Mbosso Khan, nikimzungumzia Lava Lava, nikimzungumzia Zuchu mwenyewe, nikimzungumzia D Voice, na tukija sasa kwa baba la baba ambaye anaitwa Diamond Platnumz ambaye huyu amekuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana. So changamoto inayotokea ni bwana ni katika utoaji wa ngoma ambao of course imeweza kuonekana kwamba this time around imekuwa ikimbana sana Zuchu kujikuta yupo katika mazingira magumu. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana, moja kati ya masuperstar wakubwa sana ambao wanazidi kufanya vizuri sana kutoka hapa 255 na amezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana, na mimi kwangu napenda kumuita the door opener kutokana na mziki wake anapofanya na anavyozidi kuupindua kila siku, na hii ni kutokana na ile creativity ambayo anazidi kuiweka katika game, lakini pia utofauti ambao anazidi kujitofautisha na watu wengine kwenye aina ya investment anayoifanya, lakini pia na namna ambavyo anajua kuchungulia fursa ambazo zipo kwenye game na kuweza kufanya timing nzuri zaidi, kwa sababu tumeweza kuona bwana ngoma ya Komasava iliweza kutoka kipande kirefu sana takriban kama mwezi, lakini video yake bwana imeweza kutoka siku 3 kama zilizopita hapa, siku 4 kama zilizopita, baada ya kuweza kufanya remix ambayo ameitoa ni video ya remix na Jason Derulo. Target yake na timing yake ilikuweza kuwafanya pia watu wengi waweze kuiona ngoma na kuweza kulitackle soko la nje. So hizo ndo timing ambazo tunazungumzia na namna kuweza kutackle game katika namna ambayo ni ya creativity ya hali ya juu. So aliweza kutease out kipindi cha nyuma akiwa anafanya moja kati ya live show akiwepo live Instagram na moja kati ya masuperstar wakubwa sana kutoka Marekani ambao ni marapa, na huyu si mwingine bali ni Ni Rick Ross akiweza kuweka wazi kwamba kuna album yake ambayo inakuja na akaweza kuonyesha kuplay pale baadhi ya ngoma ambayo zipo ndani ya album, na moja kati ya ngoma ilikuwepo basi ni Komasava ambayo tayari imeweza kutoka. So wakati Zuchu naye bwana yupo katika harakati za kuweza kuachia pia album yake, so kuna ugumu ambao umeweza kutokea hapa ambao of course unazidi kumchanganya sana Zuchu na kuweka katika mazingira ambayo ni magumu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambazo tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So wakati mgumu sana kwa Zuchu katika ufanyaji wake wa kazi, kwa sababu right now siku ya jana tumeweza kuona Wasafi ameweza kuposti bwana moja kati ya collab kubwa ambazo zinazidi ku blow up na zitazidi kufanya vizuri sana, ambayo hii bwana ni ya Diamond Platnumz na moja kati ya superstar kutoka Morocco ambaye huyu amekuwa akisapotiwa sana na nchi za Kiarabu. Kama unavyojua Waarabu amekuwa akisupport sana vya kwao kwa asilimia kubwa sana, na huyu ni superstar ambaye anaitwa Said Lamjarred ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa YouTube na anazidi ku blow up kila siku, na collab hiyo ameweza kuiweka na akisema soon. Kwa hiyo tayari ni attention ambayo wameitengeneza kwa upande wa Diamond Platnumz. So kikazi au kikazi kia biashara ya music bwana, tayari Zuchu ameweza kubi affected kwa sababu album yake bado haieleweki ni lini itaweza kutoka, na kumbuka kwamba ni vitu vingi ambavyo vinazidi ku blow up sana na zinazidi kuchanganya idadi kubwa ya watu. Nakumbuka hata siku ya jana pia Marioo pia ameweza kuweka wazi kwamba anaenda kuachia album yake mwezi wa 9, ambayo hii itakuwa ni moja kati ya album kubwa sana ambayo of course itamfanya mwakani asiweze kutoa ngoma yoyote ile, isipokuwa atakuwa anatoa video ambazo zipo katika hii album. Kwa hiyo inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wasanii wako serious, na pia album yake ya Marioo itakuwa na ngoma ambazo ni nyingi sana. So hii inazidi kumpa pressure pia hata Zuchu kuweza kuona kwamba yupo katika game ambayo ina ushindani mkubwa sana na yupo katika record label ambayo ina ushindani mkubwa sana. So ni kwa jinsi gani ambavyo ataweza kutako game yake. Kwa hiyo ikabidi aweze kurekodi video ambayo akiwepo nyumbani kwake bwana kama kawaida yake kwenye upande wa Snapchat na kuweza kuelezea mazingira magumu ambayo anayapitia sasa hivi katika kazi yake ya kimuziki, na hii imeweza kumshtusha watu wengi sana kwa sababu kuona kwamba changamoto anazopitia basi zinaonekana kama vile zinataka kuweza kumkatisha tamaa kwenye kitu ambacho anakifanya, kwamba anashindwa kuweza kufanya kazi zake katika ubora, lakini pia kuweza kuachia pia ngoma zake katika wakati, kwa sababu na yeye pia ana timing zake za kutaka kuachia ngoma ili aweze kuwa mkubwa. Nakumbuka ngoma ya mwisho ambayo aliweza kuachia, basi ameweza kuachia na ngoma na msanii kutoka South Africa ambaye anaitwa Toss, ambaye of course anafanya vizuri sana na ni mtu ambaye ameacha alama kubwa sana katika industry hapa, kutokana na ngoma ambayo aliachia limeweza kupendwa na idadi kubwa ya watu na kuwa na creativity ambayo ni hali ya juu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.